Wake kwa sifa zake kwa kutuonyesha salama. Niseme kwamba tumejiandaa vizuri baada ya safari yetu ya michezo yetu miwili ya Dar es Salaam kupoteza. Tumefanya maandalizi na tumesahihisha makosa. Sasa tumerudi nyumbani, hatuna budi kulingana na msimamo wa ligi tufanye vizuri katika mchezo huu. Ni muhimu sana mchezo huo, tunawaheshimu sana wenzetu Ruvushooting kwa sababu ni wenyeji wa mashindano haya, wana benchi la ufundi lililo zuri kabisa, lakini kwa mchezo huu wa nyumbani tunataka watuachie pointi hizo tatu. Asante sana sana, swali zuri kabisa. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kweli, mpaka jana tulikuwa salama, hatuna majeruhi hata mmoja, tuko vizuri na wachezaji wana morali kabisa, na hivi sasa tumeacha wakiwa wanapumzika tayari kwa mchezo huu.
Kwa upande wetu sisi wachezaji tuko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wote tuko wazima na maandalio yetu ya mwisho tumeweza kuyafanya salama, kwa kila mtu yuko salama na amejiandaa vizuri na ana morali ya kutosha katika mechi ya kesho.
Kuna swali?
Sisi kama wachezaji actually mechi itakuwa ngumu kwa sababu kila mtu kajipanga kwa nafasi yake, lakini sisi tuko nyumbani, tuna advantage kubwa sana kwa sababu tunaenda kutumia uwanja wetu wa nyumbani. Hivyo tumejipanga vizuri kuelekea katika mechi hiyo na hatuna pressure yoyote na tunahitaji kuweza kuzipata pointi tatu hizo za mechi ya kesho. Kwa hiyo wana Geita wote au wapenzi wetu wa Geita Gold waje kwa wingi, waje kutusapoti kwa ajili ya kusupport timu yao kwa ajili ya mechi ya kesho.
Asante sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri kwa usalama na tumefika salama. Tunaingia kwa tahadhari zote kama tunavyojiandaa. Hii ni ligi, kwa hivyo lazima uweke ulinzi na kupata nafasi ya kushambulia utashambulia. Lakini ndio maana nikasema tunawaheshimu. Na sisi tutaingia kwa tahadhari zote na game plan yetu. Basi ukifanikiwa game plan yetu tunaweza tukashinda, ukifanikiwa kwenye game plan yao wanaweza kashinda vile vile. Wapo wamebaki Dar es Salaam. Kama Santos Mazengo, Sambusi na baadhi ya wachezaji wamebaki. Kuja nao wote wanafanya kazi kama kawaida. Tutegemee game itakuwa mzuri tu. Mashabiki waje, wataenjoy football.
Nashukuru sana. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa salama. Safari ilikuwa ni ndefu, lakini tunamshukuru Mungu tumefika salama. Kwanza niongelee kuhusu upande wetu wachezaji. Wachezaji mpaka sasa hivi tuko vizuri, tumejiandaa vizuri, walimu wetu wametupa maelekezo mazuri, tumeyashika. Mchezo wa mwisho tumepoteza, lakini ligi ya mara hii ya safari hii haina nyumbani wala ugenini. Popote unapojiandaa unachukua matokeo ya pointi 3 na kuondoka. Tupo vizuri. Mimi nadhani mpira upo hivi. Kwenye maisha ya mpira siku zote vitu kama hivyo huwa vinatokezea. Lakini ndio maana kwenye michezo kuna walimu. Walimu wameona mapungufu yetu, wameyafanyia kazi. Geita ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Lakini sisi tuna wachezaji wazuri zaidi, ambao kesho mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wetu Ruvushooting.